Bambam, tuanze rasmi na tunaanzia katika maandalizi ya timu ya taifa ya wasichana wasiozidi umri wa miaka 17. Nazungumzia Junior Starlets ambao wanasaka kuweza kuweka historia ya kuwa timu ya kwanza ya taifa na mara ya kwanza kwa Kenya bwana kushiriki dimba la Kombe la Dunia, na mara hii iwapo wataweza kutoa ushindi hasa dhidi ya Burundi katika mechi yao ya mkondo wa pili ambayo imeratibiwa kuandaliwa wikendi hii katika uga wa pale Ulinzi Sports Complex. Na hapa mabinti wetu wameapa liwe liwalo, guu moja wameliweka ndani, sasa limesalia tu guu la pili. Wamesema kwamba liwe liwalo, siku ya Jumapili lazima waweze kuangusha Burundi. Nao shirikisho la soka nchini FKF limewataka mashabiki kuweza kujitokeza, kuweza kuwapa heko hawa wasichana wetu, kuweza kuwapiga jeki mle bwana, mbwembwe zikuwepo na zikiwepo basi hawa wasichana wetu watajituma vilivyo, kuna kwamba tunafuzu Kombe la Dunia. Wasikize mabinti wetu wakizungumzia maandalizi yao.
Okay, training ya leo imekuwa poa. Tume come up na tunafanya vitu kocha anatuambia. Alafu second leg tume prepare. Tuko na morale na tunajua tutaenda kuwin second leg. Tumeji prepare that tunaenda come up, tunaenda kuscore more than goals tuliscore Ethiopia and tunajua tunaenda kuwin. Macoaches wametu prepare vizuri. Hata sisi as players tunajiongelesha, tunajiencourage na tuko na morale kwa tunaenda kuwin game ya Sunday. Mi nasema ni asanti kwa wazazi wetu juu wametupea hii advantage, wametuallow kucheza football. Kama si hao, si this time hatungekuwa hapa, tungekuwa tuko home now. Hadi shule pia nasema thank you kwao juu wametuallow tukakuja hapa.
Si tume prepare well, hata kama tulishinda away, hatuwezi weka kichwa chini. Tuna step up, tunafanya training bidii, tunaweka Mungu mbele kwa kila jambo. Hii game iko Sunday, tumepromise makochi na Wakenya wote tutaweka bidii na tutashinda. Mimi nimefurahia sana. Kwanza venye sahii nafungia timu yangu bao nafurahia sana. Hata hii game iko on Sunday, naweza taka pia na niko na imani pia nitafunga bao nibebe timu yangu to World Cup.
Kila laheri basi kwa wale mabinti wetu wanapojiandaa kwa ajili